Na kwa Monica Liampawe ambaye anatuarifu ya kwamba viongozi wa ukumbusho wa zaka nchini wametoa rai kwa jamii kutambua wajibu wao wa kutoa zaka kama ilivyoelekezwa katika vitabu vya dini, hali itakayosaidia kupunguza mikusanyiko ya watu wanaokaa barabarani wakiomba misaada. Baadhi ya viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Kombo Hussein wamesema hali hiyo itasaidia pia kuondoa unyonge miongoni mwao. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza na TBC, viongozi wa taasisi ya ukumbusho wa zaka nchini baada ya kutoa msaada kwa wazee na makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum, wamesema jamii inatakiwa kutambua wajibu wao wa kutoa zaka ambayo hutumika kusaidia makundi hayo.
Jamii ni ya wote, sio ya Waislamu peke yao. Mimi nasema sasa tumeshapata barua nzuri ya ushirikiano kutoka juu ya serikali, tushirikiane na wao, ndio wameturuhusu tuweke vituo kila mahali na kwa dini zote. Sasa kwa hiyo tufanye ushirikiano mkubwa, hata mwanao ukimfukuza huwezi ukamwelimisha.
Ni kuwakumbusha Waislamu kutoa zaka, na zaka inapotolewa wahusika wakubwa ni watu wenye mahitaji maalum, wakiwepo walemavu, yatima, wajane na watu wenye utu uzima, yaani watu wazima, wazee. Hawa ni watu wanaotakiwa kusimamiwa sana na baadhi ya watu wenye uwezo wa kufanya kazi na kujituma, ili nyinyi muweze kupata riziki kutoka mikononi kwao, kwa sababu nyinyi hamna uwezo wa kufanya hayo.
Baadhi ya wazee waliopata msaada wakatoa shukrani zao kwa taasisi hiyo, huku akiomba jamii kutambua kuwa makundi ya wenye mahitaji wanahitaji kusaidiwa.
Shukuru sana kwa taasisi ya ukumbusho wa zaka, wametukusanya na wametufadhili, wanatupata majumbani kwetu, wanatuhoji. Tunashukuru sana kwa yani, sijawahi kuona taasisi kama hii, taasisi ambayo inampata mtu hadi mlangoni mwake na kumuuliza wewe una shida gani, ukajieleza na wakakujali. Hata kama kuna mtu mwingine yuko ndani, wakamwambia njoo usogee karibu, wewe ni nani? Kwa kweli nashukuru sana kwa taasisi hii ya ukumbusho wa zaka, wametufadhili, wametusaidia, na bado kuna mambo mengine wametuahidi,
Kwa hivyo nashukuru walioandaa mpango huu, Mwenyezi Mungu awape baraka. Najua kwa wote watakuwa wamenufaisha, mambo ya Idi yatakwenda vizuri kwao.
Kwa kweli katika zoezi hili namshukuru Allah kwa wale wote waliotuwezesha kwenye mfungo huu. Zoezi limekwenda vizuri na kila mwanadamu aliyefika hapa hawakubagua dini wala hawakubagua kabila.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.